Way forward in terms of
Wadau wa riadha humu nchini walikutana katika jumba la riadha kujadili swala nyeti la matumizi ya dawa haramu za kututumua misuli miongoni mwa wanariadha humu nchini.
We acknowledge the seriousness of the anti-doping issues in Kenya and its consequences on the future of our sportsmen and women. We are therefore in support of the efforts and initiatives by the government of Kenya and its agencies in addressing this challenge.
Haya yanatokea baada ya malalamiko kuhusiana na usimamizi na utendakazi wa shirikisho linalodhibiti dawa hizo haramu humu nchini, ADAK.
There is issue here we mentioned about registration, formalizing ADAK, which is now the responsibility of the Ministry of Youth Affairs. Oh, so I'm sorry, I'm still in the old school. Eh? My old means Youth, Minister of Sports and Culture. And I believe that should come very soon.
Kumekuwa na hofu kuwa Kenya inaweza kupigwa marufuku kushiriki mashindano ya Olimpiki ama ubingwa wa riadha duniani mwaka ujao.
I believe something is going to be done because what Kenya is required to do, I believe is within its powers. I think just a matter of time when action will be taken, then that will free us from those threats.
Hivi majuzi, Rais wa IAAF Lamine Diack alifunguliwa mashtaka nchini Ufaransa kuhusiana na tuhuma za ufisadi. Ilidaiwa alikuwa anapokea hongo ili kuficha visa vya matumizi ya dawa ya marufuku, hasa miongoni mwa wanariadha kutoka Urusi. Hata hivyo, James Waweru ambaye ni rais wa ADAK anaunga mkono juhudi za WADA katika vita hivyo.
We totally agree with action being taken against the former president of IAAF, because this is a way of showing that WADA and the IOC are totally committed in eradicating doping in the whole, globally. And if such action can be taken at an official at that level, it means no other person should be spared.
Wakenya watakaopatikana na chembechembe za dawa hizo mwilini watachukuliwa hatua kali na shirikisho hilo kwa ushirikiano na serikali. Brian Suma, QTV Michezo.
Umejuaje ni yako?